Wewe ulisikia wapi? Au uliona wapi? Sumu unajaribisha kwa kuilamba. Hayo makubaliano tuliokuwa tumekubaliana mwanzo, kwangu mimi nishayavunja. Sihitaji pesa, sihitaji chochote. Nahitaji kuwa mke.
Au sijasikia vizuri hivi? Hivi unajua kama mimi na wewe humu tumeelewana kwa makubaliano. Na lengo la kukuleta hapa wewe ni kuja kumuonesha mke wangu kwamba wewe ni mke wangu, kumuigizia tu. Hivyo naye nimuumize roho kama alivyoniumiza. Sasa hii inatoka wapi?
Unasema nimwigizie?
Nafikiri ni hivyo.
Basi mimi sasa hivi nafanya kweli, sio kuigiza tena.
Sikuwa na maana hiyo, ndio maana nikaelewana, tukaelewana bei, tukaelewana hela hiyo pesa.
Unahisi hiyo pesa yako na muda wangu unaopoteza inatosha?
Kwa hiyo Carolina, mbona nakuwa kama sikuelewi hivi? Na tafadhali. Samahani.
Unijue. Mbona bado nipo sana.
Hitaji kuolewa na mimi.
Yeye ndiye anakutaka.
Sijajua sasa ameingiwa na wazimu gani? Ameingiwa na nini?
Ndio chunga sana. Kuna kitu huenda amekiona hapa, amekifahamu, anakihitaji kutoka kwako. Carolina mtoto wa mjini, jina lake ni mjini.
Sasa ameonesha aelewi lolote. Kwa hiyo ni bora niondoke, anasema, kuliko kuendelea kukaa humu. Kama nahitaji nioe. Na mimi siwezi nikaruhusu Carolina aondoke, kwa sababu akiondoka Paulina atanicheka.
Angalia atacheza counter attack kwako, utajikuta vingine. Mimi nikuombe uwe makini.
Umeongea vizuri sana, ndio maana nikakuita pia. Kama uliweza kufanya ili liwe, unaweza ukafanya liishie ambapo linatakiwa liishie. Na kweli nimeona Carolina ni mwanamke ambaye ana vishawishi vingi. Nimehisi kama kuna kitu amekiona na anakihitaji kutoka kwangu.
Nimekueleza kuwa Carolina namfahamu A to Z. I know her very well. She's like a snake. She's green snake in the green grass. When you are going wrong, she's bite you. Atakutafuna. Ni nyoka wa kijani.
Nifanye hivyo. Nifanye kuwa naye, kumkea, kumsogeza karibu, kumwendo. Lakini nitakuwa ni kama na mdanganya danganya tu. Mwisho wa siku nitamuondoa kama nampeleka nyumbani kwao tu kusalimia. Na
Una uwezo mkubwa huo.
ndio naweza.
Ni dereva mzuri, unaweza ukaendesha gari kwenye barabara jembamba.
Hebu nitakupa majibu ya hilo.
Okay, fine. Mimi nikutakia kila la heri. Basi nimshukuru Mwenyezi Mungu.
Zabloni, humu ndani kumechangamka. Ndani kumechangamka mpaka mfanyakazi mwenyewe ni wa moto.
Na mimi nione na
Wewe kwanza umefikaje fikaje humu ndani? Alafu ni nani aliyekuruhusu au ni nani aliyekufungulia mlango?
Lakini Lena, sawa, nimeshajua makosa yangu. Kiukweli mke wangu, nimekukosea sana, nimekufanyia mengi mabaya, lakini sioni kama kuna sababu yoyote ya wewe kutokunisamehe mimi. Kwa nini usinisamehe turudi kama zamani?
Wewe sikiliza nikwambie, utamaliza ndara kwa kunitembelea hapa, lakini kaa ukijua kuwa mimi hapa ndo nimefika. Yaani kama ni kisiki basi ni shota na mizizi, kuning'oa huwezi tena, usinichanganye.
Sawa, nimeshakwambia naelewa yote ulioniambia, najua yote niliyafanya, lakini naomba basi ujaribu kunisamehe. Natamani sana uwe karibu yangu, mke wangu. Nimekuwa ni mtu ambaye Sieleweki kwa sasa toka umeondoka nyumbani.
Siwezi. Yaani hilo sahau kabisa, futa katika akili yako. Hivyo wewe, yaani mimi na akili zangu timamu nitoke kwenye nyumba kama hii, nyumba kali, mjengo kama huu mtoto. Niangalie tu jinsi nilivyo sasa hivi na kipindi kile nipo kwako, niangalie tu mwenyewe. Eh? Umekubali eh? Afu unaniambia mimi ni wakurudi kule? Mabonde kuinama?
Basi sawa.
Ah.
Basi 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 Lina, inatosha.
Sikiza nikwambie. Huo mguu uliokuleta na ndio kutoa.
Lina, basi sawa. Sio na mwanaume wako anakupa kiburi, si ndio? Mwambie wewe mwanaume wako mimi ni 45 toka mwaka 72. Tumeanza huni, ila tunaamua tu kupumzika.
45.
Sasa atakuja kukusimulia, mwambie mimi na yeye.
Ona hili. Eti 45. Yaani hata ungekuwa 95, yaani unitishi kwa lolote. Yaani wanaume wenzako kwa kupendezeshea mwanamke ndio mapepo sijui majini huko nyumbani kwako wakupande. Kwenda zako wewe una lolote.
Nilikuwa nakutafuta kumbe upo huku.
Karibu.
I need to talk. Kuna kitu nilikuwa nataka nijue kwanza. Mimi ni nani kwako?
My heart.
My heart. Aya, yule mwanamke pale ile siku alikuwa ni nani? Yaani toka tuanze mahusiano mimi na wewe. Tunakaa yani ni kama mtu amekaa sebreni anaangalia TV, akimaliza anazima anaenda kulala.
Carolina, ninajua na nimeshaanza kukuelewa sasa. Najua maumivu yako makubwa ni pale ambapo tokea nimekuleta tukiingia kitandani tu, tukikaa, nimekuwa nikiondoka bila kukwambia chochote. Kwa hiyo umehisi kuwa labda ni dhihaka fulani au ni dharau? Hapana, unajua
My dear, mimi ni mwanamke na nakula na shiba. Upo? Nakula na shiba. Sio kwamba sishibi, nakula na shiba na nina mahitaji yangu pia. Sawa?
swali gumu kidogo, lakini hebu nipe muda tafadhali.
Mpaka lini?
Carolina. Basi sawa.
Vitu gani? Kwamba umeiacha nje au?
Lakini Carolina, si nishakwambia nipo busy kidogo na simu hapa.
I need you now. Nakusubiri.
Carolina, unakwenda wapi? Alafu mbona bila taarifa?
Kwani nilipokuja hapa tulipanga?
Kwani kuna shida gani?
Hamna shida.
Shida kwa nini unaenda bila kunijuza?
Naenda kwa sababu kwani hapa kwetu?
Sasa kweli mtu utabeba mabegi na uondoke bila shida kweli?
Sasa si kama umeamua.
Carolina, unanipatia wakati mgumu.
Sasa nikuulize. Mimi na wewe tuliongea nini?
Ah, ile shida ya kutokushiriki na wewe tokea umekuja. Tutaliweka sawa, niamini mimi.
Eti ataniweka sawa. Ushachelewa.
Kwa hiyo ndo naenda kabisa.
Ah bwana usinichanganye.
Carolina. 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 Carolina.
Amebadilika, ananiliza, ananichanganya mpaka najiuliza. Amebadilika, ananiliza, ananichanganya mpaka najiuliza.
Kwa maana nimekuita hapa sanzi yangu kuhusu mfarakano, mgogoro wa watoto wetu. Tulivyoanza na kwenye harusi ilikuwa tuko vizuri.
Ndio.
Lakini sasa nimefika nikakuta mambo yameshaharibika.
Oh, jamani.
Baba na mama kumbe mmeshafika.
Tumefika.
Shikamoo baba.
Baba.
Nzuri, shikamoo mama. Nzuri.
Mmeo yuko wapi?
Fred yupo ndani. Amekataa kuja kupatanishwa na mimi, hataki kabisa baba.
Mimi nimekuita kwa sababu tuje kupatanisha watoto. Na tuambie tatizo ni lipi? Mbona muelewani na mume wako, tatizo ni lipi?
Baba, kwa leo naombeni mniwie radhi kabisa babangu. Siwezi nikasema chochote na siwezi kuambia chochote kuhusu hili swala. Ila muda ukifika, mimi nitaambia kila kitu na nitaweka wazi. Ila kile mkitambua tu kuwa huu ujauzito ni wa mume wangu kabisa.
Sansi, nakuomba sana. Sisi unapokuwa watu wakubwa huwa ni jalala. Nakuomba sana tuwalingania watoto nao wapate maisha angalau wapate maisha mazuri, tupate wajukuu na sisi wema. Unawakumbusha wanaenda kwa ibada, itakuwa ni shetani tu amewapitia.
Kweli mimi nilifika hapa kusuluhisha, lakini nilifukuzwa na kijana wako.
Na
Kwa kuwa sisi ni wazazi na umeniita, nimeitika wito ili tuyaweke sawa.
ndio nimeshukuru kwa kuitikia kwako, mimi nimeshukuru. Ili kijana wangu ni kazi ndogo, Mwenyezi Mungu atanifanyia wepesi yetu, tutamaliza.
Sisi ni wazazi, lazima tunapoitana tukaribiane.
Na
Hivi kaka, nikikuuliza swali, hivi kwa nini unamng'ang'ania huyu mwanamke? Eh? Huyu mwanamke ana nini? Yaani kinachokusababisha wewe kaka unakuwa ng'ang'ang'ang'ang'ang'a. Kakupa nini kaka yangu?
yeye mwenyewe muolewaji amesema huu ni ujauzito wa kaka yako, lakini wewe mnalazimisha kwamba sio wa kaka, sio hapa kwetu. Hapana, haiendi hivyo, wala dini haiendi hivyo. Mkienda hivyo inakuwa ni kinyume. Mwenyezi Mungu hakutuumba namna hiyo sisi.
Baba, mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa kiupana zaidi.
Ndio.
Labda tu nimtoe wasiwasi dada yangu pale Sheila. Tuwe wavumilivu pia, tuwe wavumilivu.
Ndio jambo la
Natumai kama kuna jambo lipo kati ya huo ujauzito
litapatikana
kitaonekana na kitapatikana.
na
Aliyempa ujauzito, si ndio?
itajulikana,
Na aliyomo tumboni mwenyewe atajulikana ni wa wapi, na aliyempa ujauzito ni wa wapi.
haina shida.
Kwa hiyo usitumie nguvu sana. Mimi mwenyewe inaniuma sana sana sana. Nashusha pumzi hii kwa sababu nimekaa na baba akanijenga akaniambia moja mbili. Mara ya kwanza nilimfukuza hapa mama yake. Alikuja kushauri nikamfukuza kabisa, sikutaka hata kumsikiliza kwa sababu niliona ni malaya wote. Na mpaka sasa hivi nafanya kwa sababu ya mzee wangu, kwa sababu ni shehe namlindia heshima yake.
Umeona? Umeona baba? Kwa nini mimi mtoto wa kike msinisikilize? Eh? Yaani baba, kila ninalokuambia kaka unamsikiliza. Namchukia huyu wifi yangu. Kaka, kwa sababu mimi ni mtoto wa kike, siwezi kutoa mawazo yangu mkanisikiliza baba.
Ah, basi basi basi. Basi basi baba. Sheila nenda nyumbani.
Siwezi kwenda nyumbani. Umeona baba, mmeona mnavyonidharau. Si mmeona mnavyonichukulia
Nasema utakuta nyumbani. Wewe nenda nyumbani.
kaka. Na mimi nasema hivi, kuanzia leo, kuanzia sasa hivi kwenye nyumba yako sitokanyaga tena. Isipokuwa tu utaona maiti katika hii nyumba yako. Baba, nilifikiri baba ni mtu.
Nenda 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 nyumbani. Tumemaliza.
Ah, sasa wewe kwani umefikia huko? Nimekwambia nenda nyumbani, wewe tutazungumza.
Bosi, samani, nina swali naomba kukuuliza, lakini samani kama nitakuwa naingilia mambo ya familia yako. Tangu nimefika hapa sijawahi kumwona mkeo akiwa na furaha hata siku moja. Yaani kila siku amekuwa ni mtu wa huzuni, na kitu kinachonishangaza zaidi ni wewe kunikabidhi mimi majukumu ambayo alipaswa ayafanye mkeo, na ndio maana kuna wakati mimi nikiwa nafua nguo zako ama nikiwa napika chakula chako anatamani afanye yeye, na muda mwingine ananiomba anisaidie, lakini mimi naogopa kwa sababu yako wewe. Sasa mna shida gani kati yako wewe na na mkeo.
Vizuri vizuri, kwa sababu umeliona hilo muda mrefu ukatamani kulijua, lakini sidhani kama hilo ndo limekuleta ndani ya nyumba yangu, ila tu kilichokuleta hapa ni kufanya kazi. Nimekuleta kufanya kazi na sio kufuatilia kile kilichopo ndani ya nyumba yangu, unajua. Lakini nitake radhi kwanza kwa kumuita mke wangu, kwa sababu hata kipindi nakuleta sikukutambulisha kama ndio mama mwenye nyumba hii, kwamba ni mke wangu, unajua. Lakini pia mtengo wa kauli pia, sina mke hapa. Yule pale ni mwanamke ambaye niko naishi naye tu hapa, lakini pia sina uhakika zaidi kama hicho ndicho kilikuleta cha kuja kujua kama nina ugomvi na huyo mwanamke au sina ugomvi naye.
Sawa, lakini samahani kama nimekukwaza, ila ningependa kujua tu. Ila mimi ninachokuomba, kuwa karibu naye, mpatie muda wako, maana hali yake ninayoiona sio ya kawaida.
Muda wote hata kabla hujaja wewe nilikuwa namuona akiwa katika hali ile. Sikukuleta wewe kuja kumtoa upweke, yeye alikuleta kwa ajili ya kuja kudili na mambo yangu, kufua nguo zangu, kunipikia chakula, kudili na kazi zangu. Kwa hiyo hayo yote unayozungumza sioni kama yana haja kubwa sana kwako kuendelea kuyafuatilia. Lakini kitu kingine, usizione hizi nyumba zimefunikwa na bati, zimegubikwa na matofali ambayo yamepigwa lipu nzuri na rangi. Kwa ndani kuna mambo mengi, unajua, kwa ndani kuna mambo mengi yasiyo kifani. Kwa hiyo hebu dili na kitu kilichokuleta. Tumeelewana vizuri?
Naomba unipishe nizungumzie na mume wangu.
Imekuwaje unamtoa mkuku mkuku huyu hapo? Kuna shida gani?
Eti kuna shida gani? Kwa hiyo nataka kuniambia Fred kuwa yeye ni wa muhimu kuliko mimi, si ndio?
Nini amekuzidi mpaka uje umtoe hapo, kwamba amekaa hapo amekuzidi kiasi fulani hivi cha pointi kukaa na mimi mpaka uje umtoe mkuku mkuku? Nini kilisababisha?
Kwa sababu mimi ni mke wako na haujawahi kupata muda wa kuzungumza na mimi kama ulivyokuwa unazungumza na Lina.
Si ndo wewe ulioniahidi utakuwa na mimi milele, Mungu ndo shahidi. Si ndo wewe ulioniahidi utakuwa na mimi milele, Mungu ndo shahidi. Si ndo wewe ulioniahidi utakuwa na mimi milele, Mungu ndo shahidi.